Peter Bogecho, niachie hapo. Zaidi hapo yatakuja kivingine. Wacha nipe huyu mama aseme jina yake na mahali anatoka na kazi anafanya, sababu
Ana kazi.
wako na nani, walifika hapa vipi. So hayo ndio atasema tu machache.
Asante.
Asante kwa nafasi. God is good and all the time.
All the time. That is nature. Wow.
Napenda kuimba wimbo nasema namna hii. Hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, ewe Mungu wangu. Nasema asante, nasema asante, nasema asante, ewe Mungu wangu.
Asante. Asante.
Nashukuru Mungu kwa sababu yeye ndiye amenilinda, nimefika hapa salama. Kwa majina naitwa Helen Bogecho kutoka Enchoro, na kanisa mimi ni mama director wa kanisa.
Amen.
Asante sana, na nimekuja kusalamia watoto wangu wako hapa, anaitwa Domi na Lydia, ni watoto wangu last born, the last born.
Domi.
So nasema asante sana.
Amen.
Ni huyu ni mume wangu.
Mm-hmm.
So ni asante.
Asante. Asante.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Practon Ombonge Uganda kutoka Nyamache. Nashiriki katika kanisa ya Omogondo PAG. Mimi ndio miguu yao ama driver wao.
Oh, amen. Thank you. We are gonna
Yangu atakuwa machache sana. Kitu cha kwanza nijitambulishe, mjue mimi ni nani. Mimi ni Peter Bogecho. Huyu ndio amenifanya vile niko hivi. Familia iliundika katika jina la Yesu. Wale watoto wangu ama wetu walitufanya tukaja hapa wasimame juu.
stand up. Kusimama ni kustand up. Thank you.
Ndio hawa.
Hawakaangi hivyo siku zote, ni leo ni vile mama anapika jikoni ndiye amekaa mbali na mume kando.
Huyu ndiye kitinda mimba wetu. Mwingine ndio yule huku bibi yake. Wako na wajukuu wangu hapa. Mimi ni pastor katika kanisa la Unity Apostles Church na utumu iko.
Oh yes. Amen. Thank you.
Cha maana sana upendo. Ukisoma katika kitabu cha 1 Corinthians 13 verses 1 itakuonyesha vile Mungu alipenda ama alituambia jinsi upendo unafanya kazi yake. So upendo ndio umetufanya tumekuja hapa. Kama sio upendo hatungefika. Hili ndio siku letu la kwanza kuingia katika hili kanisa. Kwa hivyo nawashukuru pastor, nashukuru bishop, nimesikia bishop wako hapa.
Saa yoyote, na kitu cha muhimu sana, hata ukiwa na maombi ya kufukuza milima, kama huna upendo, sisi ni kitu bure. Ya maana sana ni upendo. Kwa hayo machache nimesema asante, Mungu awabariki.
Amen. Thank you. You know, I'm privileged to be a pastor of the children of pastors. Hiyo ni privilege kubwa kabisa. Mimi nalelea nyinyi watoto.